Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba mtazamaji wetu umeamka ukiwa salama na uko tayari ili ukaweze kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu, ambapo kama vile ambavyo niliweza kukuambia hiyo jana, siku ya leo tutaendelea kuwa naye mtumishi wa Mungu Reverend Kiamba, ambapo ataendelea na kutufundisha na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi hapa Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba kaa hapo hapo utulie ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji. Nashukuru Mungu kwa asubuhi ya leo na baraka ambazo ametupatia kuweza kujumuika pamoja asubuhi hii. Jina ni Reverend Kiamba Mwalimu EKIC Manza pale Machakos, na ninashukuru Mungu kwa msimu huu, nashukuru Mungu kwa wakati mwema ambapo ametupa ili tuzidi kutafakari mambo tofauti tofauti kuhusu siasa, kampeni zetu na uchaguzi ambao tutarajia. Napenda kusoma katika kitabu hicho cha Mathayo sura hiyo ya 6, Mathayo sura hiyo ya 6 mstari ni wa 33, tumalizie na huo wa 34. Matthew chapter 6 verses 33 to 34. Na neno la Mungu linasema kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu kwangu naona huu ni mwaliko mwema, na msimu huu ni mwaliko mwema tupate kuangalia Mungu anasema nini, sauti yake inakuambiaje, sauti yake inaniambia aje kuhusu mambo ya siasa na mambo ya uchaguzi. Tupate kuomba ni kwa ajili ya neno la asubuhi hii. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ni siku ya baraka ambayo umetupatia, na tuna imani ya kwamba Mungu wetu uko pamoja nasi, na kwa sababu uliweka misingi ya ulimwengu huu, ulitujua kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu na ukaitenga nchi hii iwe yetu. E Mungu wetu, viongozi hutoka kwako, na tuna imani kwamba utatupa hao ambao watafaa mbele zako na watatufaa. E Mungu wetu, tubarikie kwa neno lako, tuongoze katika hali zote. Kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Tazidi kuongea haya mambo ya kusaidiana katika mambo ya uchaguzi na kuangalia hiyo sauti ya Mungu, ambapo nimesema sauti yake katika hali zetu yasemaje. Wakati kama huu ambapo tunaona kwamba mambo yamekuwa mabaya, kumekuwa na kuchanganyikiwa, wakati mwingine kumekuwa na kule kugawanyika, uchumi umekuwa, maisha yamekuwa magumu, na ukiangalia ni kwamba imani zetu na nia zetu, matamanio yetu na ule msimamo wetu umewekwa kwenye mizani, na bado twahitajika tena kuingia katika zile ballot boxes na kuchagua watu. Bado safari iendelee kuchagua viongozi, na ni vyema ama ni rahisi sana wakati kama huu ambapo tunaona tumefinyiliwa sana, wakati huu ambapo tunaona ni kama hakuna matumaini ya mabadiliko, wakati kama huu ambapo nia zetu tumewekwa katika hizo mizani, na ni rahisi sana kwa mtu yeyote yule akasema kwamba hatajihusisha, ataketi tu na kutazama vile mambo yalivyo. Lakini licha ya hayo ambayo yanatuzunguka, licha ya hayo ambayo tunayaona, licha ya hayo ambayo yako katika mawazo yetu, katika mioyo yetu, tunahitaji kujua kwamba Mungu bado anatuwazia mema. Mungu bado anahitaji tuchangamke. Mungu bado tunajua kwamba kama awali alivyofanya katika hali za kuchagua watu na kuchagua viongozi, bado hata wakati kama huu Mungu huchagua na hutumia viongozi ili waweze kusawasisha hayo ambayo yanatusumbua. Wapendwa, ningesema kwamba vile tutakavyojibeba wakati kama huu, vile ambavyo tutafanya uchaguzi wetu, vile ambavyo tutafanya mambo yetu msimu huu ni muhimu tu sana, kama vile tutaweza kuingia katika zile ballot boxes tarehe 9 na kuchagua hawa viongozi. Kwa hivyo tunasema kwamba tuepukane na mambo ambayo yanaweza kusababisha mengine, tuepukane na mambo ambayo ama ule uamuzi ambao unaongozwa na hisia, uamuzi wa haraka ambao unaongozwa na mila, uamuzi ambao unaongozwa na tamaduni, Uamuzi ambao unashawishiwa na chama fulani, uamuzi ambao unashawishiwa na ukabila ama dini, uamuzi wa kuchagua viongozi ambao wameshawishiwa na zile hisia na kiburi. Ukiangalia katika hali za awali na vile ambavyo tumekuwa tukifanya, haya ni mambo ambayo mara nyingi watu walishawishiwa, na saa hii twasononeka, saa hii twajilaumu. Kwa hivyo tungesema nini? Yale ambayo yanatuzunguka tujue kwamba bado Mungu ana jambo katika maisha yetu. Mungu anatupenda, na ndio maana msimu kama huu tunahitaji kuangalia Mungu anasema nini. Mungu anasema tupitie njia hipi? Na ndio tutasema ukiingia katika ile stesheni ya uchaguzi usikubali chochote kikushawishi. Kwa sababu gani? Tuepuke haya mambo ambayo mawazo ambayo yatatupotosha, maneno ambayo yatatupotosha na hali ambazo zitatupotosha. Tuangalie ukweli wa Mungu, tuangalie Mungu anasema nini katika haya. Tufanye uamuzi ulio bora, tufanye uamuzi ambao umezingirwa na ufalme wa Mungu. Mungu ndiye huchagua viongozi, na kupitia kwa viongozi hao Mungu huwatumia ili wanene neno lake, walete wokovu kwetu. Wokovu wa aina gani? Wokovu wa kusawasisha yale mambo ambayo yametufinya. Kwa hivyo tuangalie uamuzi, tufanye uamuzi katika mioyo yetu, katika maisha yetu, katika uamuzi wetu, uamuzi ambao umezingirwa na ufalme wa Mungu kuliko ufalme wa mwanadamu. Na ndio hapo Mathayo anasema nini mahala ambapo tumeweza kusoma kwamba utafute kwanza ufalme wa Mungu. Utafute kwanza ufalme wa Mungu kabla hujafanya uamuzi wowote ule. Na huu ufalme wa Mungu ni ufalme wa aina gani? Ufalme wa amani ni ufalme usio na kupendelea, ufalme ambao haubagui, ufalme ambao ni wa umoja, ufalme ambao una usawa. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa ukweli. Ufalme wa Mungu ni ufalme ambao hauna kumwaga damu isiyo na hatia. Anasema utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine tutazidishiwa. Tena katika mstari huu anasema nini? Msisumbukie itakuwaje baada ya uchaguzi, msisumbuke mioyoni mwenu. Maisha yamekuwa hivi kila wakati, kuna mabadiliko. Msisumbukie ya tumchague huyu tumchague yule, msisumbukie ya kesho. Kesho ina mwenyewe, na mwenyewe ni nani? Ufalme wa Mungu kwanza, na huyo ambaye anamilikisha na anaweka wafalme. Utafuteni huo ufalme wa Mungu kwanza, na ufalme ambao utaleta wokovu kupitia kwa viongozi ambao Mungu mwenyewe ameweza kuwachagua. Tukiangalia hapo ambapo tumesema huenda kwamba huku kupiga kura, nasema kwamba ni mojawapo ya majukumu yetu kama wazalendo wema. Sio vibaya kufanya hizo kampeni, sio vibaya kuchagua, sio vibaya kujihusisha na siasa, kujihusisha na zoezi hili, kwa maana ni majukumu yetu kama wazalendo. Lakini tujue kwamba kuna vile tunaweza kujibeba. Kumbuka jana tuliongea mambo ya chumvi na nuru. Kuna vile tunaweza kuingia katika hali hizi ya tukapotea. Tuambiwa nini? Tukifanya ule uamuzi tujue kwamba kuna yeye aliye juu, aliye na mamlaka yote, mwenye hekima, huyo ambaye huweka wafalme, huyo ambaye humilikisha wafalme. Tukimwangalia yeye atatuonyesha ni njia ipi tutapitia. Tukimwangalia yeye atatuonyesha ni njia ipi ambayo ni kiongozi yupi ambaye anafaa, kwa sababu ni njia ambayo ina uungu ndani yake. Na ukiangalia nini mahali tumesema kwamba utafuteni ufalme wake. Katika hali ya kutafuta ufalme wa Mungu, tuambiwa kwamba atatupa hekima. Ufalme wa Mungu atatupa hekima, kwa maana ndiye mfalme wa wakuu, ndiye aliye juu zaidi na ana uweza wote. Atatupa ile hekima, atatupa maarifa ili tuweze kuona kwamba uchaguzi huu na siasa hizi na mikutano ambayo tuko nayo, tuna ile hekima ya Mungu na maarifa ya Mungu kujua ni vipi tutapata haya. Na akatuambia kwamba haya yote atatupa iwapo tutamuomba. Na ndio hapo Yakobo sura ya 1 mstari wa 5 anasisitiza kwamba iwapo yupo amepungukiwa na hekima, iwapo yupo anasumbuka, iwapo yupo anajihurumia, amwombe Mungu awapaye wote Kwa haki na ukarimu. Iwapo kunaye anajisumbukia, iwapo kunaye anajihurumia juu ya maisha na mengi ambayo yanatuzunguka, amwombe Mungu, naye ni mwenye huruma na neema nyingi, atatupa hicho tunaomba. Katika Proverbs ama Mithali sura ya 2 mstari wa 6, naye Suleimani anasema kwamba kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima yake. Kwa sababu Bwana huwapa watu, na watu ni nani? Sisi tulio nuru na chumvi ya dunia. Iwapo kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, pia katika kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Tuambiwa tusijisumbukie mambo ya kesho itakuwaje. Tutafute kwanza ufalme, ufalme wa amani. Kiongozi yeyote yule mtarajiwa atakapopata ile ofisi ama atakapowania kupata ile ofisi, tafuta kwanza ufalme ulio juu ya mamlaka yote, na ni ufalme wa amani. Unaweza kuiga ufalme wa Mungu na kusawasisha mambo katika nchi yetu. Hivyo basi tutasema nini? Punde tutakapofanya uchaguzi, punde tutakapopata wale wafalme, wale viongozi wetu, tupate rais wetu, tupate seneta mpya, tupate gavana mpya, tupate MP mpya, tupate kiongozi mpya katika maeneo yetu, tuambiwa nini? Tuwaombee wengine ambao watafanya kazi pamoja nao. Kwa sababu gani? Ukiangalia Mithali 11 mstari wa 14, tuambiwa pasipo washauri taifa huanguka. Pasipo washauri taifa huanguka. Kwa hivyo tutakapowapata wale viongozi wetu, tutakumbusha jambo lingine kwamba na tuwaombee hao ambao watafanya kazi pamoja nao, ambao ni washauri wao, kwa maana pasipo washauri taifa huanguka. Na zaidi ya yote, hakuna kiongozi hata kama ana nguvu kiasi gani, hakuna kiongozi hata kama ana ujuzi kiasi gani ambaye anaweza kuongoza peke yake. Na ndio hivyo Methali na Suleimani anatukumbusha kwamba pasipo washauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Panapo wingi wa washauri huja na wokovu. Tunapowaombea hawa viongozi wetu, pia tukumbuke wale ambao wanawazunguka, wale ambao watawaelekeza, wale ambao wanawashauri, ili wote wayafanye kwa utukufu wa Mungu, kwa maana hili ni taifa la Mungu alitenga kwetu na anaijua, na katika hali za uchaguzi anajua ni msimu ambao anaujua vizuri sana, na kwa sababu tumeambiwa tutafute huo ufalme wake, kiongozi yeyote akitambua ufalme wa Mungu, kiongozi yeyote akitambua washauri alio nao na wote ambao wanamzunguka, basi manifesto zitafanya kazi, ahadi ambazo tumewekewa zitafanya kazi, na nchi yetu itakuwa na amani. Kwa hivyo tutasema kwamba wote tuwaombee, wote tuwaombee viongozi ambao Mungu atatupatia, washauri ambao wataketi pamoja na wao na wale ambao wanawazunguka, tuwaombee ili wote wapate kuongoza nchi yetu kwa haki, kwa hekima na kwa mwenendo unaofaa kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Bwana atubariki na atubarikie neno lake asubuhi ya leo. Tupate na kushukuru. Baba, tunakushukuru kwa neno lako ambalo tumeweza kulisikia, na zaidi ya kutufundisha kwamba sisi ni chumvi na nuru ya ulimwengu, umetukumbusha tena kwamba tutafute ufalme wako kwa majira kama haya na kwa msimu kama huu ambao tuko kwenye harakati za kutafuta viongozi. Ye Mungu wetu, tunajua ya kwamba ufalme wako ni wa amani, ufalme wako una furaha, ufalme wako una usawa, ni wa ukweli, na ufalme wako haubagui. E Mwenyezi Mungu, tunakabidhi viongozi wetu na wote ambao wanawania hizi ofisi, wasaidie ili watambue uwepo wako katika maisha yao, watambue ufalme wako na waweze kuuiga, na wote ambao wataketi pamoja nao katika hali za kuwashauri na kuwaelekeza, Mwenyezi Mungu, wote wakafanya kazi kulingana na mapenzi yako. Asante kwa sababu tunajua kwamba neno lako litakuwa na matunda katika msimu huu, wakati huu, e Mwenyezi Mungu, wa kampeni na mikutano, na hata katika wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. E Mungu wetu, tukiondoka mahala hapa, shinda nasi siku hii ya leo na tupe kutafakari juu ya neno lako. Kwa Yesu Kristo tumeomba, amen.
Mtazamaji wangu, ni kweli kabisa tunafaa kutafuta ufalme wake Mwenyezi Mungu kabla hatujaweza kuchagua chochote kile. Basi Kama vile tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo na tukaweza kubarikiwa neno lake Mwenyezi Mungu naye mtumishi wake, ninakuomba mtazamaji wetu ukaweza kujaribu sana sana kutafuta ufalme wake Mwenyezi Mungu na yale mengine ambayo huwa unamuomba, ambayo huwa unahitaji kutoka kwake, ataweza kukubariki nayo. Maana ukitafuta ufalme wake kwanza, hayo mengine yote ataweza kukutimizia, ataweza kukubariki nayo na utaweza kuona ukuu wake. Mtumishi wa Mungu, tumeshukuru sana ni kwa sababu ya hilo neno. Mwenyezi Mungu akubariki na aendelee na kukuongezea. Mtazamaji, ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mungu atembee pamoja nawe, Mungu akuonee mema yake, Mungu aweze kukumbuka na hadi hapo hata saa ingine saa 3:30 jioni utaweza kupata marudio ya hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Basi ni maombi yangu Mungu akuongoze, Mungu akubariki. Hadi hapo kesho tupatane hapa hapa tena, tukaendelea na kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu pamoja. Bye bye.